MCL Digital.
Waheshimiwa viongozi, kama nilivyosema kwamba huu ni mkutano wetu wa Baraza Kuu la Chama Taifa. Yawezekana wengi miongoni mwenu ni mara ya kwanza mnashiriki mkutano mkuu ama Baraza Kuu la Chama Taifa. Na vikao hivi vilivyoanza wiki iliyopita kwa mabaraza vinahitimisha safari ya miaka miwili ya uchaguzi wa kihistoria ndani ya chama chetu. Kwa niaba ya chama naomba niwapongeze wote, kwa sababu hakuna aliyefika mahali hapa bila kupitia kwenye chujio la kuchaguliwa. Kwa hiyo wote ninyi ni washindi. Wananchi wamewaamini muwe wawakilishi wao na msiwe wawakilishi wa nafsi zenu binafsi. Wananchi wamewachagua na wamewatuma mkakijenge chama na sio mkajijenge binafsi. Ninyi ni washindi, kwa hiyo chama chenu nacho kinastahili kuwa washindi. Nawapongeza sana, lakini zaidi nawapongeza nikitambua wajibu mkubwa na mzito uliokuwa mbele yetu. Wako tuliokuwa nao miaka ya nyuma ambao nguvu imewaishia katikati, wakashuka kwenye treni, sisi tunasonga. Wakati watani zetu wanafanya biashara ya madiwani na wabunge, sisi tulifanya kazi ya kuwaibua viongozi wanachama kwa mamilioni nchi nzima. Ndoto za Rais Magufuli na wenzake kufikiria wanaweza kuiua Chadema, tumeijibu kwa hasira ya wivu wa chama chetu. Mmeitendea haki Chadema, mmeitendea haki Tanzania. Asanteni sana. Ndugu viongozi, kesho ndo tunafikia kilele cha mikutano yetu mikuu na kwa maana ya uchaguzi mkuu ndani ya chama chetu. Mkutano mkuu utajumuisha watu 1300 walio wajumbe mbalimbali kutoka kila jimbo na kila eneo la nchi yetu, bara na visiwani. Ni mkutano mkuu wa kihistoria. Wajibu mkubwa wa kikao chetu cha leo ni kuandaa ajenda za kwenda kwenye mkutano mkuu wa kesho. Kwa hiyo shughuli yenyewe ya chama chetu zaidi iko kesho, ila hatuwezi kupeleka ajenda kutoka kamati kuu kwenda kwenye mkutano mkuu bila kwanza kupitia kwenye baraza kuu, tujadili kwamba kesho tunapeleka nini kwenye kikao kikuu kuliko vyote kwenye chama chetu kwa maana ya mkutano mkuu. Kwa hiyo nitawaomba sana leo kikao chetu kiwe kifupi iwezekanavyo. Tufanye yale mambo yanayotuhusu, kwa sababu bado tutakutana tena kama baraza kuu siku ya kesho kutwa baada ya mkutano mkuu. Kikao cha kesho kutwa cha baraza kuu ndicho ambacho kitapanga sasa mipango ya kwenda mbele baada ya uchaguzi mkuu siku ya kesho. Na kwa sababu bado tuna vikao vya kukutana tena na kupanga namna bora ya kwenda mbele, ningeomba sana leo kikao hiki tukifupishe, tuweze kuruhusu kamati kuu na watendaji wengine kuandaa ukumbi huu, kwa sababu mkutano wa kesho utakuwa ni ukumbi huu kama mlivyo leo mara nne yake. Mnaweza mkafikiria ni kikao kikubwa kiasi gani, na maandalizi ya kutosha yanatarajiwa, na tutakuwa tuna wageni wengi wa ndani na nje ya nchi yetu, tutakuwa na wageni kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo ndugu viongozi, mambo na hotuba motomoto zitatolewa kesho. Lakini leo niongee mambo machache ya msingi ya kwetu ya ndani. Mambo mengine ya kitaifa yatasubiri uhondo wa kesho. Tumeamua kuendelea kufanya mikutano yetu katika ukumbi wa Mlimani City. Kuna wengine wanasema, oh, Chadema mnakwenda kufanya mikutano maeneo ya ghali sana Mlimani City. Mimi kama mwenyekiti wenu nasema sisi ni watu wa viwango. Sisi Chadema hatuukiri wala hatuhubiri umaskini. Sisi Chadema tutahubiri utajiri, tunatamani utajiri, tunataka vitu vyenye viwango, vitu vyenye quality, na tutaunda serikali yenye quality siku tutapewa madaraka ya nchi hii. Chadema tunaamini siku zote umaskini ni laana. Na tumeendelea kubaki kwenye umasikini kwa sababu viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi na serikali yao wanafikiri umasikini ni sifa. Chadema tunasema na tunakiri kwamba umasikini sio nini? Na ninaomba kila kiongozi wa Chadema bila kujali uwezo wake wa kiuchumi, rohoni mwake achukie umasikini, aupige vita umasikini. Mlimani City haitutoshi. Tungetamani kungekuwa na ukumbi mwingine wa maana na mpana na mzuri zaidi ya Mlimani City, lakini huu ndio top katika nchi yetu, na sisi tunabadana humu humu. Peoples. Au tumekosea jamani? Yaani ninyi hamstahili vitu vizuri? Hamstahili vitu vizuri? Chadema tutaendelea kuweka viwango, na imekuwa tabia yetu kuweka viwango. Tuna set records. Kwa hiyo wanachadema ni mkusanyiko mkubwa wenye wivu. Tuna wivu na chama chetu, na tuna haki na wajibu wa kuwa na wivu na malengo yetu. Tuna wivu kwa sababu chama hiki kimekusanya watu wengi wenye maumivu makubwa. Chama hiki kimefika hapa kilikofika leo. Kuna watu wamefungwa kwa ajili ya chama hiki. Kuna watu wamepata ulemavu shauri ya chama hiki. Kuna ndoa nyingi zimevunjika shauri ya chama chetu. Lakini yote haya tunayavumilia kwa sababu tuna ndoto kubwa kama chama. Tuna ndoto kubwa kama sehemu ya viongozi tunaopigania maendeleo ya kweli na uhuru wa kweli kwa nchi yetu. Hatutakubali yeyote akichezee chama chetu. Peoples, hatutakubali kiongozi yeyote wa ngazi yeyote avunje umoja wetu. Hatutakubaliana na kiongozi yeyote wa nje ya chama atuchafulie umoja wetu. Wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wanaijadili Chadema kuliko wanavyojadili chama chao. Sasa wasije wakasema nafanya kampeni mapema. Tifanye kampeni, lakini nasema wanachadema wataamua hatima ya chama, sio nani atuamulie, sio CCM. Kwa hiyo ni lazima ndugu zangu tujenge chama hii kwenye mioyo yetu. Na ukiwa kiongozi wa Chadema ambaye unategemea uongozi wako ukunufaishe, ujue uko kwenye sehemu ambayo si sahihi. Tunatumika kwa sababu ya watoto wetu, tunatumika kwa sababu ya ndoto ya kesho iliyo bora kuliko jana. Peoples. Na wajibu huu, ndugu viongozi, lazima tumtangulize sana Mwenyezi Mungu mbele, kwani kwake yeye kila jambo linawezekana. Sisi binadamu ni dhaifu, tuna ukomo wa tunayoweza kuyafanya bila baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini tunavyokwenda kutekeleza wajibu wetu ya kuitafuta kesho iliyokuwa bora kuliko jana, tunahitaji kutafakari mambo mawili matatu. La kwanza Ni nini kinastahili kuchukua akili zetu zaidi? Kufikiria na kutafakari chuki na ubaya? Kufikiria na kutafakari visasi? Ama kutumia muda wetu vizuri kujipanga kimkakati namna bora ya kulishinda taifa hili? Hilo la kwanza. Lakini meona slogan yetu tunasema no hate, no fear. Tulilazimika kuja na slogan hii baada ya watu wengi kufikiri kwamba tumeumizwa sana tutakuwa ni chama cha visasi, kwamba tumeumizwa sana tutakuwa ni chama cha watu waoga. Tunawaambia hapana, no hate, kwamba sisi kama chama cha siasa visasi sio sera yetu. Sisi kama chama cha siasa chuki sio ajenda yetu. Sisi kama chama cha siasa tumejaa matumaini. Sisi kama chama cha siasa tuna ujasiri mkubwa wa kutembea kifua mbele. Sisi kama chama cha siasa tuna uwezo, tuna sababu na tuna nia ya dhahiri kabisa kwamba tutaibadilisha nchi hii sio kwa ubaya na chuki. Tutaibadilisha nchi hii kwa mapenzi mazuri kwa Watanzania wenzetu, tutawaunganisha Watanzania, tutajenga taifa lenye utengamano wa kutosha, tutajenga Tanzania bora ya kesho na kesho kutwa. Peoples, tunakubaliana wanachama? Tunaweza tukapoteza miaka mingi kuanza kulipiza visasi kwa sababu tumefanywa mambo mengi mabaya. Nilikwenda Mwanza na viongozi wenzangu, wajumbe wa kamati kuu. Baada ya kamati kuu ya chama chenu kufikiria kwa kina sana kwamba ni nini tukifanye kwa ajili ya bora yetu ya kesho, tukasema lazima tuweze kuuzidi ubaya. Tusikubali mioyo yetu kutawaliwa na chuki, wala tusikubali mioyo yetu kutawaliwa na hasira na visasi. Tunapotafuta madaraka na mamlaka ya kuiongoza nchi yetu, kusudio letu sio kuitenga Tanzania, ni kuwasaidia na kuwaunganisha Watanzania. Kwa hiyo tukasema lazima twende Mwanza tukaionyeshe dunia chama hiki sio chama cha visasi. Kama ni kuumizwa, ndugu zangu, mimi binafsi nimeumizwa kulikoni. Nimekaa gerezani na wengine wamekaa gerezani. Tuko mahakamani, na kwa taarifa yenu hata kesho kutwa asubuhi siku ya baraza kuu tunaamkia kwanza mahakama ya Kisutu wote sisi. Amu sio na wasiwasi, tuko vizuri. Lakini tumesema mabaya yote tunayofanyiwa tusiyarejeshe kwa ubaya, ila yatumotivate kufanya kazi zaidi, kujipanga zaidi, kuijenga Chadema bora ili tupate bora kesho kuliko ilivyokuwa leo. Ndio tukasema wanachadema nchi nzima kuelekea uchaguzi mkuu tutatumia salamu zetu za kawaida, lakini tutaongezea kionjo cha no hate. No hate. Hii haina maana kwamba tukichokozwa hatutakasirika. Haina maana hiyo. Msinielewe vibaya. Peoples, siwafundishi woga, siwafundishi visasi na chuki. Lakini haina maana kwamba tukichokozwa tutanuna tu na kupiga magoti. Hapana. Tutayangalia yajayo kwa funzo la yaliyopita. Sawa sawa.
Lakini haimaanishi maadui zetu wafikirie kwamba sisi ni watu wa kuburuza. Tumekwenda Mwanza, nimetoa rai kwa rais kwamba bwana mkubwa, pamoja na mambo yote, una wajibu wa kuliunganisha taifa hili. Maana niliona kila anayesimama anamtukuza rais. Mimi nikaangalia Mbowe, nikasema hii ngoma naipelekaje hii? Peoples. Bwana mkubwa, hapa baba Mbowe naye njoo. Sasa hapa leo noma. Sasa bwana mkubwa nampongeza. Wako wa kumpongeza, sio Mbowe. Lakini haina maana akifanya mazuri asipongezwe. Lakini katika maisha ya uongozi, uongozi wa watu, hata ufanye mengi mema kwa 100, usipoweza kusimamia haki za watu, usipoweza kusimamia haki za binadamu, usipoweza kupigania ustawi wa watu wako, maendeleo ya watu sio maendeleo ya vitu. Siwezi kumsifu rais kwa maendeleo ya vitu. Nitampongeza rais siku atasimama kuhakikisha kwamba nchi hii ina utawala bora, ina haki za binadamu, kuna maendeleo ya watu. Peoples. Kwa hiyo nilimfikishia ujumbe Mheshimiwa Rais, na uongozi wote wa nchi ulikuwa pale, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilikuwa pale. Sio kwamba hatuna maumivu na walichokifanya katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Si kwamba tunafurahia watu wetu kufungwa jela. Lakini sisi kama viongozi lazima tuwapeleke watu wetu kwenye mapito ambayo saa nyingine ni magumu ili kuweza kuipata ndoto yetu. Kuna njia nyingi za kupambana na adui. Kwa hiyo tunapojenga dhana ya no hate no fear, tunajijengea ujasiri, lakini sio ujasiri uliotangulizwa na chuki. Ni ujasiri uliotangulizwa na matamanio mengi ya kesho yenye baraka, ya kesho yenye neema, ya kesho yenye prosperity, ya kesho yenye hope, tumaini jema kwa watu wetu. Kwa hiyo ndugu viongozi, tulizuiwa kufanya kazi ya siasa kwa miaka 4 hadi leo. Jiulizeni, imekuwaje mkutano huu umewezekana? Ni kwa sababu tuliamua tuushinde ubaya kwa kufanya kazi. Mkafanya kazi, tukafanya kazi. Leo matokeo yake wote tunayaona. Peoples, mmefanya kazi kubwa. Kwa hiyo tunavyokwenda mbele na slogan yetu ya no hate no fear, haina maana kwamba tunaacha salamu zetu za People's Power na kadhalika, zitaendelea kama kawaida. Ila katika kionjo kimojawapo tukisema, kiongozi yeyote akisema no hate, ataanza na no hate, ninyi mnajibu no fear. Sawa jamani? Kwa hiyo no hate ina maana unaonyesha love. Hii ni alama ya peace. Peace ni amani na mapenzi, love. No fear, ngumi, fist yetu ni people's power. Sawa sawa. No hate, bado. No hate, no hate, no fear, no fear. Yes. Hiyo ndio salamu yetu. Lazima wanachadema tujenge upendo na mshikamano katika nchi yetu. Ndugu viongozi, kama nilivyosema leo sikusudii kufanya mambo mengi.
Mengi tutayazungumza siku ya kesho. Na kesho nitahadharishe mapema kutokana na ukubwa wa mkutano. Ratiba ya kesho imebana kweli kweli. Wako wazungumzaji wengi, yako mambo mengi ya kujadili, na mwisho wa siku tutaishia na uchaguzi. Watu wa kwanza ambao mnatakiwa mfike kwenye ukumbi mapema sana ni ninyi wajumbe. Mnaweza kuona inachukua muda gani kuhakikisha wote mmeingia na mmekaa ukumbini. Sasa kesho fikiria mko mara 4 ya leo. Kuanzia saa 12:30 tutaanza kuwapokea wageni. Kuanzia saa 12:30, saa 1 tunafanya registration ya wajumbe wa kikao. Mpaka saa 2 dakika 45, ratiba nyingine tutawaambia kadiri muda unavyokwenda. Na tuna ratiba ndefu kweli kweli. Kwa hiyo ili siku ya kesho ikawe ya kihistoria, lazima leo tuokoe muda sana. Kwa sababu ajenda zetu zinakwenda kufanyiwa maamuzi mkutano mkuu kesho. Leo tunazipitia, kuzithibitisha na kuzikubali. Kwa hiyo mengi tutayazungumza kesho. Leo itoshe kusema tu kwamba nawashukuru sana kwa kuja kwenu. Nawashukuru sana kwa namna ambavyo mmekipigania chama hiki kwa wivu mkubwa maeneo mbalimbali mliotoka. Niwahakikishie wajumbe wa baraza kuu, na ahadi vile vile nitaitoa mkutano mkuu kesho. Kipindi kati ya sasa na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, hatutalala. Tutafanya kazi kwa wivu na kwa hasira kubwa usiku na mchana. Napenda kuhakikishia Chadema leo ni stronger kuliko jana. Na leo najua upande wa pili wameshagundua kwamba ndoto za kuizika Chadema haziwezekani. Kesho tumealika vyama vyote vyote vya upinzani na vinavyotawala waje kesho, dunia ione Chadema kesho tuna mziki kiasi gani. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu wajumbe, mjiandae kuja kujidai. Yaani mje wasafi, mmechana nywele, mmevaa nadhifu. Kwa sababu kesho hata CNN na BBC wako hapa ndani ya nyumba. Peoples, peoples, no hate, no hate, no fear, no fear, no hate. Peoples.
Subscribe MCL Digital.